Workers took to the streets this morning protesting against what they termed as unfair treatment from the Nyeri County government. They marched through the streets of Nyeri waving placards and twigs. They claim the county government owes them 53 million shillings in unpaid allowances. The workers complained that some of them have remained as casual workers for over 15 years. They were led by Kenya County Government Workers Union Deputy General Secretary Raphael Angore and Industrial Relations Officer Jeremiah Katuli.
Katika CBA yetu, Collective Bargaining Agreement yenye ambayo tuko nayo, ambayo tulisign pamoja na Alge, mkikumbuka kwamba county government ziliingia wakati sisi tulikuwa tuko. Hiyo CBA inatupatia nafasi kwamba mtu anapoenda leave, anapotangulia kwenda leave, alipwe pesa ya kwenda likizo kwa muda. Yule casual mwenye ameajiriwa muda mfupi zaidi ni mwaka mmoja. Kuna wengine ni miaka 6, miaka 10 na wengine hata ni miaka 15 years. Kwa hivyo unaona vile casuals ambao wametumika vibaya katika hapa, na sisi tuna demand casuals hao waajiriwe mara moja.